Kikao chetu hiki cha leo cha bodi ya ushauri ya mkoa tumekubaliana kuwa na kipaumbele cha kuongeza ufaulu katika mkoa wa Dar es Salaam. Na katika hili mimi nitakuwa na kikao kazi kwanza cha watendaji wa elimu kuandaa kongamano la elimu mkoa wa Dar es Salaam. Maana kongamano la elimu lina wadau wake. Wale wadau wakielewa changamoto zilizopo katika elimu au za nini kifanyike katika kuboresha au kuongeza ufaulu, tukakubaliana kwamba kuna jambo moja, chakula shuleni. Chakula kinaongeza usikivu. Mtoto yoyote yule akijua kwamba kuna ratiba ya kula anakuwa na usikivu, lakini kama hana matumaini ya kula atasinzia, atakuwa anawaza. Kama ni uhaba wa miundombinu, iwe ni matundu ya vyoo, kwanza kazi hiyo wataianza wakuu wa wilaya kuhamasisha kuondokana na upungufu huo, lakini pia kushirikisha wadau katika kuchangia. Serikali haijakataza michango, bali utaratibu upo wa kuchangia. Utaratibu ulipowekwa ulikuwa kuondoa adha ya michango na usumbufu, na wakati mwingine watu kunyimwa fursa kwamba hutoingia darasani kama hujatoa mchango, kitu ambacho serikali haikutaka. Kwa hiyo tutaona. Kwa hiyo mimi nakusudia kwanza kuwa na kikao cha kazi cha kutafakari, kuzibaini changamoto katika elimu, lakini na mikakati ya kuongeza ufaulu, na baadaye kuwe na kongamano la elimu, na waheshimiwa wabunge tutawashirikisha katika hili. La pili, tunafurahi kwamba kikao hiki kimetoa baraka cha kuanza mchakato wa namna ya kuwa na jiji la Dar es Salaam lenye kubeba taswira ya wilaya zote za Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepata baraka hizo ya kikao hiki na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali tumepokea maoni hayo na tutaanza mchakato kwa maana ya kuunda kikosi kazi ambacho kitakuja na muundo bora wa kuwa na jiji la Dar es Salaam. La tatu, tumekubaliana kuanza mchakato wa kuunda mfuko wa barabara katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kikao hiki chenye mamlaka hayo. Kwa hiyo timu ya wataalamu itafanya kazi muundo wa mfuko huo, vyanzo vyake ni nini na inaenda kufanya nini, ili baada ya hapo tuweze kuwasilisha mamlaka za juu. Kwa hiyo nitakapoitisha RCC nyingine itakuja kuongelea mambo ya jiji la Dar es Salaam na mfuko huu wa barabara tunaotaka kuanzisha. Mwisho, mengine mengi mlioshauri na mapendekezo tumeyapokea kwenda kuyafanyia kazi, lakini kikubwa, waheshimiwa wabunge, ni washukuru sana kwa namna ambavyo haya tunaoongelea mipango ya kibajeti, nyie na mchango mkubwa sana kuyapigania mambo haya, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono huko kuendelea kutetea bajeti na mapendekezo haya mazuri ambayo yamependekezwa katika mambo ya barabara na miundombinu mingine na huduma zingine ili yaweze kupita katika bajeti. Tunawaamini mtafanya hivyo.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.